Lakini ingekuwa ni klabu nyingine hiyo wangeachiwa hii mechi wacheza, alafu wangekwenda kwa pini kwenye robo final. Leo kuna nyingine, barua nyingine inakuja ya nani huyu Baleke.
Leo
Baleke amegoma, wapenda mno. Hii wangeacha mauzo ya tiketi yaendelee, ikawa ndio sababu yetu ya sisi kuchangia.
wangeacha.
Na imekuwa nafuu kwetu. Kuna mechi inayokuja muhimu zaidi ya robo final. Sasa watu wanauliza na timu gani? Wakisikia Yanga tu wasema mimi siendi.
Kwa nini?
Hamna malipo pale.
Wewe
Mpaka tuende, lakini ni pati yake kwa sababu hata mimi Yanga naichukia. Kwa hiyo alivyofanya Ally Kamwe kwa Simba ni sawa sawa. Na timu iliyo na mfano mbaya katika Tanzania katika mpira wa mguu kama
Yanga wanahitaji maombi yako washinde mechi ya Jumamosi.
na siwezi kufanya namna hiyo. Hiyo siwezi.
Hauwezi.
Hivi wana Yanga wote wameisha mpaka mimi wanikodi niwaombee.
Kuonana na mzee Masatu tuzungumze juu ya taarifa ambayo jana Simba wameitoa ya kwamba hawatoruhusiwa kuingiza mashabiki mchezo mmoja, na mmoja kati ya mashabiki ambao huwa wanakuwa mstari wa mbele kuingia uwanjani mechi ya Simba ni mzee Masatu. Nataka njue kwanza mzee Masatu kwanza kajisikiaje, lakini ule uamuzi yeye kaupokeaje? Mzee Masatu, shikamoo.
Naam. Malaba vipi hali?
Mimi mzima sijui.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
Ndio.
Tupo kwenye maeneo yetu kama kawaida kujidai. Ukishaona tumeshafika huku basi amani, uzima upo.
Uzima upo.
Sababu
Taarifa umeipokea lakini?
ni taarifa ngumu kwa mwana Simba yoyote, inaumiza, lakini pia ina jambo moja kubwa la kuweza kulifurahia pia.
Ndio. Tulifurahia.
Kwa kwamba ni jambo baya limehuzunisha, lakini lina jambo pia la kufurahisha. Sababu kikubwa kabisa ni ushukuru uongozi wa klabu ya Simba
Ndio.
chini ya mwenyekiti Mangungu, chini ya mwenyekiti wa bodi Mo Dewji na CEO wetu, ili jambo wamelitoa mapema.
Wamelitoa mapema.
Wamelitoa mapema na kulingana wamepata taarifa tu wamezitoa kwa mashabiki wao. Lakini ingekuwa klabu nyingine ninavyojua mimi wangenyuti mpaka kwanza tiketi zote ziuzwe. Lakini hili jambo limekuwa chagamba tu nikwambie kitu kimoja kwamba siku zote mkubwa ndio anatoa mfano.
Ndio. Mkubwa ndo anayetoa mfano.
Mdogo huwa atolewi mfano hata kidogo.
Hapa
Simba ndio role model wa mpira wa Afrika Mashariki na Kati na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo vilabu vyote vilimwangalia Simba anafanya nini. Basi limeshatokea kosa la mashabiki, limekuwa jambo baya, na vilabu vingine vifanyeje?
mjifunze.
Vijifunze kutokana na nini? Na ile tukio lililotokea. Lakini limekuwa baya na sisi tumetupa fundisho, kwa kuwa sisi ni wakubwa, hatuna namna.
Hamna namna.
Labda tulipokee hili. Lazima tufanyeje?
Mlipokee.
Lazima tulipokee. Hatuna namna yoyote. Lazima tulipokee. Pamoja kwamba limekuwa na huzuni, lakini na mafundisho ndani yake kwamba role model wa mpira wa Tanzania kaleta fundisho kwa vilabu vyote vya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwamba jambo hili lisifanywe tena. Ndio furaha ile jambo lile kwamba vilabu vyote vione sasa jambo hili kwa kuwa ni mkubwa kafanya tena, na mkubwa bahati imekuwa nzuri moja kwamba ndo last born
Wakafu.
wakafu. Unajua last born ndani ya familia huwa hapigwi fimbo, anaonywa kwa maneno, kwa kupapaswa papaswa. Lakini ingekuwa ni klabu nyingine hiyo wangeachiwa hii mechi wacheza, alafu wangekwenda kwa pini kwenye robo finali.
Wewe sema tu angekuwa ni klabu gani?
Nani? Umefika mngekuta kama Yanga nafikiri ingekuwaje? Leo kuna jambo moja nataka nilizungumze hapa, ni jambo moja la mimi simuelewi Ally Kamwe.
Kwa nini?
Ni kwamba hana ubunifu wa kuweza kufikishia taarifa mashabiki wa Yanga au kitu gani. Hakuna timu akisema kwamba Simba amefanya jambo baya, hakuna timu iliyo na mfano mbaya katika Tanzania katika mpira wa mguu kama Yanga.
Hakuna timu
Mbaya iliyoleta mfano mbaya kabisa
hapa Tanzania.
ambayo hapa Tanzania ni kama Yanga Africans.
Wana mfano upi mbaya ambao wameonyesha? Nyie mmeshatuonyesha jana.
Leo nikiangalia kwenye kumbukumbu zangu za kawaida, Yanga wana almost na barua tatu ama nne za kufungiwa mgogoro na wachezaji kushindwa kuwalipa. Juzi wamekilia milioni 800 na kitu ya Okla, si ndio?
Augustine
Okla wamekilia juzi. Walikuwa wamezuia kusajili. Sasa inasababisha mpaka wachezaji kuja Tanzania wafikirie mara mbili mbili kwenda kwenye klabu gani. Lakini pia nao umekuwa mfano mzuri. Kwa sasa watu wanauliza wanakwenda timu gani?
Wakisikia Yanga tu wasema mimi siendi.
Kwa nini?
Hamna malipo pale.
Wewe.
Mpaka tuende FIFA leo.
Kwani wote pale hawalipwi?
Nani?
Mbona wengine wameondoka na
Subiri wakatisha mkataba uondoke. Leo kuna nyingine, barua nyingine inakuja.
leo
Ya nani huyu Baleke. Baleke amegoma. Sasa nipeni hela yangu mimi niondoke.
kuna barua ya Baleke tena.
Itakuja wamalizana mpe hela yake ama barua ije, kwa sababu ndio utaratibu wao. Sasa ni wapi kubaya zaidi? Kufungiwa mechi moja, kuonyeshwa kwa maonyo milioni 96 ama milioni 800, na wapi hukumu?
Milioni 800 parefu.
Sasa ndio kwamba hii siku zote nakwambia mkubwa ndio anakuwa mfano kwa wadogo.
Sasa umesema mkubwa ndo kwa mfano kwa wadogo, afu ananiambia last born.
Sasa Kafu ndo mtu wao huyu, ndo mtoto wao wa mwisho.
Ah, mtoto wao wa mwisho.
Hiyo ndio mtoto wao wa mwisho.
Simba.
Simba ndo mtoto wao.
Wacha.
Na ndio adhabu zinazotoka zinatoka kiushikaji.
Ah, kiushikaji.
Kwa sababu zilikuwa mechi mbili na hiyo wasingesubiri. Wangesubiri waingie kwenye robo finali kwanza, kwa sababu kule kuna timu zao zisitembee. Lakini timu zao ni zipi? Milioni ni Simba. Unampini vipi? Kwa hiyo ni lazima utengeneze mazingira ambayo ya kuweza kumsaidia Simba aendelee. Kwa hiyo ndio mashindano yake.
Sasa mimi nataka nikuulize kwanza. Mchezo mmoja hauna madhara kwenu?
Chagamba, labda nilikwambia tu kitu kimoja. Madhara yapo, madhara ya kwamba sisi kwenda kusupport timu yetu, kuipa nguvu zaidi. Kwamba sisi kwa kwenye ardhi ya Tanzania na sisi tunapaswa kuwepo ndani ya Benjamin William Mkapa. Lakini kwa kweli imetokea, basi hilo tumewachia wachezaji wetu watalifanya. Yaani hilo vile kwamba pia na sisi ndio sehemu ya kukutana wana Simba wote. Ndio sitting room yetu Benjamin William Mkapa kwenda kukutana wote.
Wenyewe
Lakini kwa kweli imetokea hili, acha tulipite. Mechi moja sio kitu, kwa sababu tuna uzoefu wa kucheza viwanja havina mashabiki. Tumecheza kwenye Corona tuna mashabiki, tumekwenda viwanja viwili, mechi kama mechi mbili tumecheza mashabiki hamna. Unanielewa? Hii haiwezi kutuasili, pia tumesha qualify, tunatafuta nafasi ya kwanza. Lakini itakuwa tuende na timu yetu tukabembee nayo, kwa sababu wote tuende katika tutafuta pointi tatu tukiwa pamoja. Lakini kwa sababu imetokea na imekuwa nafuu kwetu, kuna mechi inayokuja muhimu zaidi ya robo finali. Hiyo ndio muhimu zaidi. Hii hapa ina shida.
lakini nyewe mlifanya fujo kweli.
Limetokea kweli, limetokea lile hatuwezi kulikataa.
Mlifanya.
Mashabiki wa Simba kweli tumeingia kwenye mtego wa watu. Ndio tunasema huu ni mfano umetokea, haliwezi kutokea tena, kwamba kama litapigwa tutapigwa tena kwenye ardhi ya Tanzania na matokeo tutakuwa tumepata, tutanyuti, tutawakimbia kwa sababu tumejua kuna madhara. Unaelewa? Lakini sisi tulichukulia kwamba kwa sababu tumepigwa kwenye eneo letu tunaweza kujihami nyumbani, lakini kumbe kumekuwa na matatizo.
Yes, nyumbani.
Sasa baba mwenye mpira wake amesema mmefanya makosa, lakini sasa mimi niwapige fimbo moja kwanza, siku nyingine mpate sehemu ya kwenda kushtakia.
Ndio.
Nyinyi mtakuwa mtuandikie sisi barua, bana baba sisi tumepigwa.
Yanga wamefurahi.
Na mmeona Yanga amefurahi kwa sasa. Nikwambia kila siku Yanga ni Mswahili. Ninapozungumza Mswahili, neno la Uswahili lina maana kubwa sana.
Yaani msemaji amekiri kabisa, nisiwe mnafiki, nimefurahi.
Lakini ni pati yake, kwa sababu hata mimi Yanga naichukia. Kwa hiyo anavyofanya Ally Kamwe kwa Simba ni sawa sawa tu, wala haina shida. Yeye aendelee, ni sawa, kwa sababu ndio utamaduni wao.
Sawa.
Sisi ni vitu viwili tofauti, sisi na wao. Sisi ni kioo, kila mtu ajitazame, aitazame Simba, lakini wao lila walitaki.
Utofauti wake kwa
Leo Simba imeanza kupeleka timu nne kwenye ligi, wale walikuwa washiriki hawakuwepo.
walikuwepo.
Leo tunakwenda robo finali ya 6 mfululizo, walikuwepo hawakuwepo?
Walikuwepo.
Mbona ile lizungumzwa sana? Linakwenda kuzungumzwa la fine. Mbona mengi mema ya Simba hayazungumzwi? Kwa nini? Sisi tuko sahali nyingine, na hii tunajua sisi katika wigo huu lazima tukute. Blaza, siku zote mwembe unaopigwa nani, mti unaopigwa mawe wenye matunda. Wewe utakwenda kung'ang'ana unalimao ukahangaika kupiga mawe.
Alimali vigi mali.
Yaani ana shida gani ile? Si mpaka mtu idondoke ndo aichukue, ina shida gani? Ina ukakasi ile.
Pale kwa Mkapa si itakuwaje?
Tulishawahi kucheza kama nilivyokuambia kwenye corona, tulikuwa na mechi za namna hiyo. Lakini ni
Mbona hata zile ulikuwa unaruhusiwa kuweka hata speaker.
ndio spika tunaruhusiwa. Hii haina shida, tutaangalia. Tutakwenda wengine, tutakwenda pale nje, tutakwenda kukaa pale kwenye vibanda viko nje pale kwenye mabaa.
Hamruhusiwi.
Nje.
Hamruhusiwi kusapoti timu yenu kwa namna yoyote kule ndani.
Sio uwanjani.
Hata akisikia makelele yenu hakuna kuingia pale.
Si nje. Uwanja uko unajitegemea, una eneo lake. Uwanja una eneo na mipaka inayojitegemea, inayotambulika.
Nusu ya getini.
Sisi hatuingii sisi kwenye, kwani baa zinafungwa zile?
Kwa hiyo mtaangalizia ba.
Kwa shishi.
Mtaangalizia ba.
Tutakuwa kwa shishi, tutakuwa karibu. Hamna shida. Tukishangilia huku pote namba kama atasikia uwanjani haina shida.
Hata haifiki.
Haifiki. Basi kama jumbani kwa ajili sisi lazima tutimize, tutii sheria ya CAF na ya TFF na ya FIFA kwamba tumepewa adhabu, hakuna shida. Lazima tutimize hilo, tutatii sheria.
Mzee Masatu, mimi natamani uzungumze na wale ambao walichangia kwenye zile vurugu pale. Mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba ni waombe sasa. Wao walifanya kwa kutokujua kwamba walijua kwamba wao wanajitetea kwa kile kilichofanyiwa, lakini sheria zinakataa. Ili sasa liwe fundisho kwa wanasimba wote, kwa sababu sisi mashindano haya ndio mashindano yetu sisi. Haya mashindano ndio yetu sisi. Kwamba ni kweli wanasimba tumeteleza wote, si wale tu waliofanya. Tumeonekana ni wote tuliofanya, kwa sababu wote ni wanasimba, tuweze kuwabagua. Kwa sababu Simba ni nguvu moja, ubaya ubwela, sisi sauti yetu ni moja, sasa hivi tunaongea, sawa? Sisi ni sisi tumeteleza wanasimba wote. Kwamba lile sasa liwe fundisho, kwingine litakaweza kutokea tusiweze kulifanya tena.
Isijirudie.
Lisijirudie tena. Lisijirudie kwa sababu limejaribu kutugharimu. Ni jambo dogo na ni kwamba tumepata unafuu kidogo. Sisi ni wakubwa. Lakini angekuwa mdogo adhabu yake ilikuwa ni kubwa sana. Sana. Ungekuta mtu anapigwa mechi 4. Unapigwa mechi 4.
Mechi nne.
Kwa hiyo ukishapigwa mechi 4 hakuna namna.
Sio umeshaondoka na hiyo nani?
Nakwambiaje, ukubwa unasaidia brother.
Mashindano yenyewe umeaga.
Tunapomwambiani Simba ni kubwa ndio kwa matukio kama haya. Na angekuwa ni mtu mdogo kama sisimizi kama vilabu vingine hivi. Brother, timu inategemewa kubeba ubingwa wa shirikisho au wa kila ubingwa. Leo Simba ikibeba ubingwa, Chagamba nakwambia leo Simba ikibeba ubingwa wa shirikisho au wa kila ubingwa barani Afrika, Afrika haiwezi kustuka.
Hawezi kushtuka.
Haiwezi kustuka hata kidogo.
Wakati hamjai kuchukua.
Tumo kwenye mashindano kila siku. Kwa hiyo tunajulikana mahala popote tulipo, kama Simba anajulikana kwamba ni timu kubwa. Ukiingia kwenye 10 bora Simba unamkuta namba 6, sasa wewe ukapanda ukawa juu zaidi. Sio, umeelewa? Haiwezi kustuka. Lakini leo ukabeba ubingwa kama Yanga, dunia itastuka sana.
Sasa ishtukia nini wakati yeye mwenyewe anashiriki?
Watajiuliza umetokea wapi? Wewe umetokea wapi? Na ndio hata South Africa anakwenda kupiga goli hata anakuambia alefa mkandamize huyo. Katokea wapi huyo?
Hivi leo ilikuwa goli eh?
Lazima uwekeze watu wakujue. Sio, umeelewa? Lazima uwekeze watu wakujue.
Watu wakujua.
Wala huko kutoka from nowhere tu unazuka tu unakwenda kubeba ubingwa watu. Watu wametia mamilioni ya shilingi.
Na
We mbele kwa namna unapata wapi? Kwa hiyo mashindano lazima uwekeze, ukae siku nyingi kwenye mashindano watu wakujue, mjuane.
ila ndo mkifungwa wa Jumapili mtawakoma Yanga.
Tufungwe.
Hata kama mmeshafuzu.
Sasa kama ni dhambi basi tumlaumu Ibenge pia. Kafungwa Yanga kwa nini wakati akashafuzu?
Yaani nasema tu
Ndio tuchagamba ili tuliweke sawa. Mimi ukinicheka mimi, tumcheke kwanza Al Hilal kafungwa na Yanga wakati kashafuzu. Si dhambi kufungwa?
Sio dhambi mtani wako, sijui utamwambia nini.
Yeye kashafungwa mechi nyingi tu na bado mpaka sasa hivi anahangaika. Wewe unakuwa kashapita Yanga?
Na yule Mwarabu yule.
Sikiliza. Wakigaidi kama nao ikitokea adhabu kama walivyoahirisha AFCON kwamba mashindano ya CAF ya shirikisho na klabu bingwa yameishia hapa, timu zilizofuzu ndio hizo hizo, itakuwaje?
Haiwezekani.
Mbona kuahirisha mashindano yameahirishwa mpaka mwezi wa 8 imewezekana?
Sasa hiyo imeahirishwa. Wewe umesema kwamba waliopita ndio wameshapita hawa. Haiwezekani hiyo.
Mwenye mashindano nani?
Kafu.
Basi kama walivyotoa lungu kwa Simba kwamba nyinyi mechi inakuja mashabiki msiingie na AFCON mpaka mwezi wa 8 maandalizi hajatimia, si ndio? Hata unaweza kusema tumegaidi. Waliofuzu ndio hao hao, Yanga yumo.
Basi mzee Masatu, Yanga wanahitaji maombi yako washinde mechi ya Jumamosi.
Na siwezi kufanya namna hiyo. Hiyo siwezi.
Hauwezi.
Hivi wana Yanga wote wameisha mpaka mimi wanikodi niwaombee.
Kwamba watakuwa wameisha.
Wana Yanga wote wameisha kabisa mpaka mimi nikatoa dua yangu kwa Yanga. Siwezi kufanya namna hiyo.
Na wamesema hivi tena, waliniambia nije nikwambie. Wamekubali kwamba wao wamenunua calculator, yani simu za smartphone haziwatoshi, wamenunua calculator kwa sababu ule ni mchezo wa mahesabu na mahesabu yanahitaji calculator.
Na wamekubali msemo wangu, nashukuru watu wa Yanga wote wameuchukua, wameupokea na Ally Kamwe kasema kwamba bado mahesabu yanahitajika. Lakini ukiona namna hiyo ni kufeli.
Ni kufeli?
Ni kufeli.
Kwa nini?
Utakuwa ujue table tu.
Table tu.
Simba anajua table ndio maana kasha qualify tayari. Usipojua table ndio unachukua makanyangayo ya mfukoni.
Unakaa mazito, unaweza ukalisahau sehemu ukalirudia ukafanya hivi.
Na wanazo kweli
Wanaweza kweli, sio uongo. Wana hali ngumu mpaka sasa hivi.
nyingi hizo.
Jana nilikuwa nasikia Ally Kamwe analalamika. Lakini sasa sijasikia, sijui nini kwa nini analalamika. Anasema, oh, kwa nini watu wa CAF wanataka kuja kusimamia mechi yetu? Si ndio huyu mpira wao bwana? Au mashindano ya nani?
Hataki CAF waje kusimamia.
Hataki. Kwani mashindano ya nani?
Kuna nini?
Ya Yanga yale?
Wewe ngoja, wewe unahisi kwamba wanaficha nini?
Nani? Tumuulize Ally Kamwe kwa nini anapiga kelele? Watu wenye mpira wao kuja kusimamia? Anapiga kelele ya nini?
Kwani kila siku wanasimamia lakini
Sasa inawezekana kuna vitu, kuna inawezekana labda wana barua na nini wakapewa maelekezo ya kufanya. Wakuja yale walikuwa hawayafanyi. Kwa hiyo kwa nini analalamika Ally Kamwe?
kuna jambo.
Ngoja tuone. Sisi tunataka usiku zote Simba anacheza kwenye usimamizi wa CAF, ndio mashindano yao.
Na yeye Yanga hivyo hivyo.
Nani? Hata mbona anapiga kelele safari hii kuambia kwamba wanakuja wasimamizi kutoka CAF, wanapiga kelele kwa nini?
Yanga. Ngoja tusubiri tuone.
Ile ni jambo moja ni hususan muombe CEO wa Simba. Ikiwezekana, na Simba wamefanya mambo ambayo pia mapenzi yao yamezidi sana kwa mashabiki wao, wanawapenda mno. Hii wangeacha mauzo ya tiketi yaendelee, ikawa ndio sababu yetu ya sisi kuchangia.
Wangeacha tu.
Wangeacha tu. Mbona nani Sakishanti wale waliuza tiketi zao zote kaisha na mpira wa kwenda.
Na walikuwa wanajua kabisa kwamba hatuendi uwanjani.
Na walijua tangu mapema kwamba twende tumezuiwa, lakini waliuza tiketi zao. Lakini pamoja na hilo nimwombe CEO wa Simba. Nimwombe CEO wa Simba, mama mpambanaji, Mama Zubeda, tufanye kitu kimoja. Atengeneze akaunti maalum ya kwenye simu. Maalum tu. Aipe wiki mbili. Sawa? Yani fidia mashabiki kutokwenda mpirani.
Ifidie.
Fidia mashabiki ya mpira usipoenda mpirani, changieni. Tuingize, kwa sababu hii timu yetu, kwa sababu kuna mechi nyingi zinakuja. Unajua hasara inayopata Simba ni kwamba kipato kikubwa kingepatikana cha kuweza kujiandaa maandalizi ya nini? Gate collection inasaidia mambo mengi, kwamba maandalizi ya timu na kadhalika. Sawa? Ili sipite likapotea bure.
Na ufikishe.
Awe mbunifu tu katika hilo kwamba tengeneza akaunti yoyote. Tunajua Simba haihitaji kitu cha namna hiyo, nayo hela nyingi ya kuweza kufanya, si ndio? Lakini sisi ni sehemu ya
Ya Simba.
ni sehemu ya nini?
Ya Simba.
Na hili lilikuwa linakwenda kuwapa Simba heshima kubwa sana kama wangeacha tiketi ziuzwe halafu wasiende. Ahmed Ally angeitisha press moja. Jamani, tiketi zimeshaingia sokoni. Endeleeni kununua, lakini hatutaenda uwanjani.
Hii tuifikishe mapema.
Kwamba Ahmed Ally tukaitisha press mapema, jamani, tumefungiwa, sheria tutekeleze. Lakini kwa mapenzi yetu makubwa kwa klabu yetu na kwa sababu lazima maandalizi yaendelee ya robo finali na kadhalika, huo ndio sehemu ya mchango wetu. Nunueni tiketi tukae majumbani kuangalia. Lipia TV yako, yani kama unailipia TV yako kuangalia nyumbani kwamba bana mimi nimeshatoa 20,000 yangu VIPB na kaa nyumbani kuangalia. Tiketi unakuwa nayo lakini mpirani uendi.
Umemaliza
Umemaliza. Lakini kikubwa nimwambie CEO atengeneze akaunti ya sisi kuchangia kulipresi hiki kilichokosekana kwenye mechi, kwa sababu ni mashabiki wa Simba wapo ndani ya ardhi ya Tanzania, wapo kwenye ardhi ya Afrika Mashariki na Kati, wapo kwenye ardhi ya Afrika, tupo ili sije likapita hivi hivi na hawataamini kwamba namna gani wana Simba ambao hii tiketi 60 zitanunuliwa ndani ya simu zitaisha.
kwenye mechi. Umemaliza.
Simba itengeneze tiketi sana kwamba jamani, yani tumeshatengeneza akaunti hii hapa, kila mtu anunue tiketi anayotaka kununua. Wapatikane 60,000 tu. Alafu utakuja kuniambia. Alafu hii itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hatugawane na mtu yoyote. Itaingia nzima nzima kwenye klabu ya Simba.
Alafu kweli
Ila tukigawana tutagawana na TFF, tutagawana na nani, chama cha msoka wa mkoa, tutagawana na marefa, tutagawana, yani itaingia yenyewe kwenye akaunti yetu ya Simba Sports Club, tutalipa vati wakati wana draw, biashara inaendelea. Hii wasiliache likapita hivi hivi.
lisiachwe.
Lisiachwe likapita hivi hivi. Ahmed Ally aitishe press, amwambie tumefungua akaunti kama kawaida yetu. Akishasema neno moja tu ana Simba kawaida yetu sikuitikia. Ili wasiliache.
Sawa, mimi naenda kulifikisha.
Yaani bila shida tuko pamoja sana.
Mzee Masatu anasema ya kwamba tiketi ziendelee kununuliwa ili watu waichangie timu yao. Swali kwa wana Simba, mko tayari kununua tiketi bila kwenda uwanjani? Watajibu.
Watajibu haina shida. Mimi nakwambia ngoja watengeneze akaunti. Sio babu nani Zubeda atengeneze hiyo akaunti, afanye press moja Ahmed Ally. Tunapata hela tena nzuri kabisa, haina shida kwa sababu tugawane na mtu yoyote brother. Watu waseme 60,000 tu akishafika sisi tuna block.
Anunue mtu kile alivyodhamiria kununua tiketi yake kama ya shilingi 5,000, unaelewa, shilingi 30,000 ya platinum ya nini. Hivyo hivyo tu aziweke kwenye nani, alafu ujione.
Sawa, naipeleka.
Ipeleke.